Lusaka, mjumbe wa sehemu hii, halmashauri ya shule, wanafunzi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Sifa za Mama Bikira Maria. Mimi nimefurahi kufika hapa kwa sababu wakati mliweka ombi kwa rais, wakati alikuja hapa, mimi nilikuwepo, na vile vile mnajua hii taasisi hii ya Machaha ama ya Webuye West imezaliwa kutoka kwa Matili Technical Training Institute. Matili ndiyo imementa hii, ilikuwa mjamzito ikazaa hii, saa hii iko mjamzito tena karibu na zaa ile ingine ya Webuye East. Kwa hivyo Matili inakuwa mzee, na mimi kama ni mjumbe ya sehemu hiyo ilikuwa lazima nije so that I can also witness as this Webuye West TTI grows even to be a bigger institution that will serve this country. Ndio ilikuwa lazima nifike. Ni kutongoza polepole. Na hii wananchi wenyewe mtajua mahali penye mtaweka hiyo kura. Ama namna gani? Huyu rais wetu William Ruto, sisi watu wa sehemu hii, kama uko mgeni Bungoma hii, kama hauelewi desturi ya watu ya mkoa ya Magharibi, sisi watu ya mkoa ya Magharibi, mgeni hawezi kunywa chai kikombe moja. Mgeni anakunywa chai vikombe mbili. Lisubi. Siko na maana hiyo? Akikunywa kikombe moja, tumbo inamuuma. Anakunywa vikombe ngapi? Mbili. So Rais William Ruto tulipatia yeye chai kikombe ya kwanza mwaka wa 2022, 2027 tunapatia yeye kikombe ya pili akunywe. Na kuna wale watu wachache kutoka sehemu ya mkoa ya Magharibi ambao pia walipewa nafasi na wananchi. Msije mkafikiria ati kuna kiongozi ya upinzani na kuna kiongozi wa serikali. Viongozi wote huwa wanachaguliwa ili walete maendeleo kwa wale watu ambao waliwachagua. Kwa hivyo hata kama wewe ni mjumbe ya upinzani, ulichagua kiongozi ya upinzani, badala ya kwenda Nairobi kutafuta maendeleo kuleta, analeta siasa peke yake, huyo akifika 2020 next year umupeleka nyumbani aende tafuta kazi nyingine ya kufanya. Ama namna gani? Kwa sababu sisi wote tuko na jukumu ya kuenda kwa bunge la kitaifa, serikali ikiongozwa na Rais William Ruto, wakati wanatafuta rasilimali ya nchi na kuleta katika bunge la kitaifa, sisi kazi yetu ni kuchukua kisu na kukatia watu yako, because tuko wajumbe 290 na kila mjumbe anang'ang'ana akate apeleke watu ambao walichaguliwa. Siko namna hiyo? Saa zile wale wengine walikuwa wanaita William Ruto, sijui Kasongo, sijui Masco. Mimi nikaenda na kisu nikakata keki kubwa, niko najenga Huduma Center hapo Kimilili. Hata nyinyi badala ya kwenda Bungoma mtakuwa mnakuja pale Kimilili. Hiyo ndio kazi, hiyo ndio namna ya kutafuta maendeleo. Uko na mjumbe ambaye ni wa bidii, akienda kwa ofisi kutafuta maendeleo, hata kama ni ofisi ya PS, kumsalimia tu anamfinya, anakuwa na attention ya kusikiza huyu mjumbe ako na nini ya kuleta hapa. Na mimi naamini hata kama mimi nawaomba mnipigie kura nikuwe governor ya Bungoma, lakini mjumbe yenu anatafutia mtu mwingine kura ya ugavana, hiyo haimaanishi sisi Minadani na mjumbe yenu ni maadui. Wakati tumesalimiana pale, si mnaona kama tunacheka? Kwa sababu hii maneno ya kutafuta uongozi ni kama kuhubiri Injili. Unapata kuna mapasta wengi wanahubiri, wengine kufukuza mapepo, mapepo haiendi, lakini mwingine akionekana tu mapepo yanatoroka inaenda. So that, hakuna tofauti ya sisi wale ambao tunatafuta kura na wale wengine, lakini wananchi hawa wako na akili zaidi hata kuliko sisi wenyewe. Wako na timetable yao, wako na syllabus yao ya kuangalia kiongozi ambao wanataka kupigia kura akuwe governor ya Bungoma. Nikimalizia, watu ya Webuye West, pia huyu mjumbe yenu Dan Wanyama ni rafiki yangu sana. Zamani vile nilikuwa nahangaika kutafuta chama, Waluke akanitafuta, sikumwamini. Lakini Dan huyu na Ken Lusaka vile walinitafuta kidogo, hao ni watu waaminifu, nikawaamini. Nikaenda na huyu Dan Wanyama kwa chama ya Jubilee na tukashinda kura.
Hata ananijua vizuri sana. Hata noulilanga nalomoloma ali ese mbechangakho omundu wa chimbilo mbilo, amanyile. Khale nakhusili batiti, khwaselelanga abundu bakhana, niye acha omukhulu, ese nja omutiti. Mala onyowayo, ne kumulyango kekalewo kundi sekengila tawe. Nono khwanja khumanyanyila wakati ng'eneyo. Nono amanyile bulayi sana. Na siasa ebechanga nende interest. Sese nganakana, I believe kwamba ile siku yenye interest yangu na yake kisiasa itakuja kushikana, tutakuwa timu moja.